Allahi sallallahu alaihi wasallam. Leo tangu jana, yani ni siku ambayo ni msiba, na msiba huu ni msiba wa familia, lakini ni msiba wa umma wa Kiislamu, kwa sababu mashehe zetu wanatufundisha, na leo nimebahatika, najiona bado mwembamba mwembamba kusimama hapa, kwa sababu wako maulama wakubwa hapa, lakini nasimama kwa kofia ya mzee. Kwa hiyo ndio maana nimesimama hapa, lakini nisingeweza. Lakini katika mafunzo ambayo tumepewa ni kwamba ulama akiondoka inakuwa ni msiba wa umma, lakini maulama kwa mafundisho ya dini yetu ni watu ambao kutokana na elimu walizojaliwa na Mwenyezi Mungu kuzipata, wanakuwa wanaishi ndani ya mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutokana na hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu sura ya pili aya namba 154 anatuambia, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi. Sasa ambaye mtu ameishi katika dini mpaka anakufa na sifa zake zimeendelea kumwagwa hapa, mmezisikia katika matendo yake, basi sisi huyo tunasema bado, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu mwenyewe wa Ta'ala, yuko hai. Na kwa sisi baada ya hayo Mwenyezi Mungu anatufariji, anatuambia tena katika ile ya 155, wala nabluwanakum, wala nabluwanakum, kwamba atatuonja, atatuonja bishai'in min al-khawf wal-ju' wa naqsi min al-amwali wa anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin alladhina idha asabtuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia hayo kwamba tukionjwa, tumepata msiba kama umma, ametuambia hakutokea, tumrejeshe yeye, na tukishasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi anatuhakikishia kwamba tutakuwa katika wale watu ambao ulaika alaihim wa ulaika humul muhtadun. Sifa njema hizo ambazo tunakuwa nazo kwa sababu tumepata subra. Tuombeane sote subra, tuombee familia subra, tuombeane sisi wafia wengine subra. Ni msiba mkubwa. Tumombe Samaha al-Mufti awe na subra, tuwaombe ahlu baiti wawe na subra. Nimeona sahibu hapa ameguswa, pole sana sahibu. Inshallah hilo ni jambo ambalo mzee wangu naamini angelisema kwamba tuwe na subra, lakini kwa sababu tunapata fursa ya kusema hapa na kunasihiana kama hivyo, tuwe na subra, lakini tunapata fursa pia kwa sababu kuna mambo yanaendelea, na ndio maana mnatuona tuko hivi, wengine hawajaweza kuja, wengine wamekuja, lakini ndio ndipo tunakaa hatuonani midomo na pua. Sio kwa mapenzi yetu, ni katika majaribu ya dunia. Kwa hiyo tuendelee kufuata miongozo ambayo tutapewa na mamlaka, tujaribu kufuata miongozo hiyo ili tuweze kunusurika na janga hili ambalo linatukabili. Insha Allah tumuombee shekhe wetu apate Janna Firdaus, Kaburi lake liwe miongoni mwa viwanja ya viwanja vya peponi, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tupate hatma njema insha Allah. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.